Haleluya, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Leo tunaanza jambo jipya baada ya kuangalia uungu wa Yesu. Sasa tunaenda jambo jipya ambalo halina tofauti sana na lililopita. Tunaangalia Utatu Mtakatifu. Tunaangalia Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu. Katika kipindi hiki tutaongozwa na Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Injili ya Mathayo 28, 19 na 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi hiki cha mkate wa leo, bila shaka unafuatilia sana haya ninayosema, na mimi nakwambia hautaacha kubarikiwa na Bwana na wala hautaacha kupiga hatua zaidi kiimani na kiroho pia, ili mradi tu ukubali hiki ninachosema. Na sitaki kusema nje ya Biblia, najitahidi kuongea kutoka katika Biblia. Sasa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni nini? Utatu Mtakatifu tunazungumzia habari ya nafsi tatu za Mungu, nafsi tatu za Mungu. Utatu Mtakatifu inahusu nafsi tatu za Mungu, yaani Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ndio Utatu Mtakatifu, na hizo ndizo nafsi tatu za Mungu. Tunaposema nafsi, maana yake tunasema umimi. Nikisema kwa nafsi yangu, maana yake nasema mimi. Nafsi ni umimi, ni mimi. Kwa hiyo umimi wa Mungu uko katika namna tatu: Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapo wengine wanasemaga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapana, hatutaki kusema hivyo. Tunachotakiwa kusema ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukiweka la la la, tunataka kusema wako Mungu watatu, lakini hapana, ni Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ambaye anatamkwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwinjilisti Mathayo katika sura hii anamtambulisha Baba katika nafsi zake tatu. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati wa uumbaji, pia tunakutana, iwapo yenyewe hahitaji utatu, lakini tunakuta matamshi katika mstari wa 26 yanayosema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu pale alikuwa anaongea na nafsi na nafsi zake zile zingine mbili. Kwa hivyo Mathayo naye katika ubatizo, kwenye agizo la Yesu Kristo alipolitoa kuhusu ubatizo kama jambo mahususi, kama jambo la kipekee, kama jambo muhimu kabisa la mtu kuingizwa katika ufalme wa Mungu, akasema wakati wa kumuingiza kwa njia ya ubatizo zitumike nafsi tatu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la kipekee kabisa kumtoa mtu katika ulimwengu na kumuingiza katika ufalme wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Akasema ubatizo unapofanyika tumike Utatu Mtakatifu, yani kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa njia hiyo tunauona utatu wa Mungu. Utatu wa Mungu unaonekana hapa wazi wazi. Kwa hiyo kwa wale wanaosema hakuna utatu wala haijaandikwa utatu, sijui wanaitoa wapi au wanaikana kwa nini.
Lakini moja kwa moja hapa mwinjilisti huyu Mathayo anautaja utatu moja kwa moja akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Huyu ni Yesu anatamka, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anataja nafsi zote tatu. Huu ndio utatu. Je, unakataa? Kama unakataa, endelea kukataa. Lakini utatu unatajwa hapa waziwazi. Kuna mahali na pengine pametajwa tajwa, lakini kwa ufupi mno. Lakini hapa umetajwa waziwazi. Je, utaamini au utaendelea kukataa? UTATU MTAKATIFU upo katika Biblia na umedhihirishwa hivi ili kuwaonyesha wanadamu kwamba Mungu sio watatu, lakini ni mmoja anayefanya mambo yake au utumishi wake au huduma zake kwa namna tatu. Anapotumika Baba, Mwana yupo, Roho Mtakatifu yupo. Anapotumika Mwana, Baba yupo na Roho Mtakatifu yupo. Anapofanya kazi Roho Mtakatifu, Baba yupo na Mwana yupo, hawatengani. Biblia inasema wao ni umoja, wao ni umoja. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja, hawajawahi kutengana, hawajawahi kuachana. Kwa nini? Kwa sababu ni 3 in 1, 3 in 1, yani ni tatu ndani ya moja, tatu ndani ya moja, tatu katika moja. Haijawahi kuachana na haitaachana, hakuna mgawanyiko, hautatokea. Kwa nini? Kwa sababu ni UTATU MTAKATIFU unaofanya kazi kwa umoja. Nimeona nikueleze haya kwa sababu wako watu wanaojaribu kukataa kwamba hamna utatu katika Biblia. Sijui wanaisomaje wenzetu Biblia, lakini Biblia ndiyo iliyosema haya, ndiyo iliyosema haya. Je, utaamini? Mungu katika utatu wake mtakatifu hufanya kazi. Kwa mfano, wakati wa uumbaji, Mungu Baba alihusika, Mwana alihusika, Roho Mtakatifu alihusika. Wakati wa kukuumba wewe mwanadamu, Mungu Baba amehusika, Mwana amehusika na Roho Mtakatifu anahusika. Ukisoma mahali fulani, Biblia inasema Yesu Kristo, yani Mwana, alikuwa stadi wa kazi wakati wa uumbaji. Ndio alikuwa injinia bunifu. Basi mpaka hapo, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji au mfuatiliaji wa kipindi cha Mkate wa Leo, bila shaka umeelewa. Basi majibu yangu ndio hayo. Hata ukiniuliza mimi sina majibu mengine, lakini majibu ndio haya yako kwenye Biblia. Mungu wa mbinguni akupe macho, akufumbue, ujue kwamba hiki kinachoongelewa kipo, sio kimebuniwa mahali, wala sio ujanja ujanja wa watu fulani wala kanisa fulani. Hapana, ni Biblia yenyewe imeudhihirisha utatu wa Mungu. Mungu akupe ufahamu mpya, akupe macho mapya ya rohoni na utambue haya ninayosema.